Watakata laini yetu, watawasha jenereta na sisi tutakosa mapato. Kwa hiyo sisi sote wafanyakazi wa TANESCO, injinia atakayetuangusha hapa tukitokea ishu kama hiyo, lazima turuke naye, kwa sababu anatukosesha bilioni ngapi kwa mwezi? 5. Watu wa bajeti wanajua hapa kuna OC za wizara hazifiki bilioni 5, alafu engineer principal atuambie oh, sijui kuna tawi limegusa. Aisee, tutaruka naye vibaya sana. Kwa hiyo manager hiyo bwana ndio utendaji. Yaani line ya Geita ikitoka lazima tutakuwa tunakutana na mtu mwingine hapa tukija, kwa sababu bilioni unatukoseshaje bilioni 5? Yaani huku ili itoke labda tusikie kwamba imetokea kimbunga, miti imeng'olewa, hatuwezi kufanya la kufanya, Au labda imetokea ajali kubwa, hatuna la kufanya, tetemeko la ardhi, hakuna la kufanya. Lakini sijui kuna mtu kachoma mti nguzo, sijui mtu utawi, mara moja tukamate huyo mtu tuhakikishe umeme au.
Humu ndani wamejenga line ya kilomita 6 kwa lengo la kufikisha kwenye kituo ambacho sisi tunajenga. Hiyo line ina uwezo wa kubeba 33 kV. Pamoja na changamoto ambazo tumezieleza mwanzoni wakati wa mawasilisho yetu, TANESCO anatakiwa ku-upgrade hizo line kwa sababu kwa sasa hazina uwezo wa kubeba mzigo ambao tunataka kama mgodi, kwa maana ya reliability ya power. Na baada ya kuwa wamefanya hayo marekebisho, sasa sisi tunategemea kuconnect mwezi Disemba mwaka huu. Sasa hii inamaanisha nini kwetu sisi kama mgodi? Gharama za uzalishaji wa nguvu za umeme humu ndani ni kubwa kwa sababu tunatumia mafuta kuzalisha umeme. Tunazo jenereta 4 zenye uwezo wa kuzalisha megawati 40. Na kwa sasa tunatumia roughly dola milioni 3 kwa mwezi kwa gharama tu za kununua diesel.